Akawaambia, inna hadha ar-rajul minna haythu qad alimtum, huyu Abul As nyinyi mwamjua alivyo. Waqad asabtum lahu malan, mshamnyang'anya mali yake. Fa in tuhsinu wa taruddu alayhi alladhi lahu fa inna nuhibbu dhalik, ikiwa mtakubali mumregeshee mali yake twapenda hivyo. Wa in abaitum, na ikiwa mtakataa, fa huwa fai llahi alladhi afaa alaykum, hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu amewaangushia nyinyi. Fa antum ahaqqu bihi, nyinyi mna haki kufanya mtakavyo. Mkitaka mtamregeshea, mkitaka mtabaki nayo. Watu walivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kumsikitikia Zainab, wakasema ya Rasulullah, bal narudduhu alayhi, tutamregeshea mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kwamba mkwewe ataregeshewa mali yake, lakini amewaambia ni haki yenu. Kiswahili ingekuwa mali ya kunyang'anya, lakini Kiislamu Mtume awaambia mkitaka mtabaki nayo, mkitaka mtamregeshea, lakini sisi twapenda mumregeshee. Masahaba waliposikia twapenda mumregeshee, nao katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Linalomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo lililokuwa likiwafurahisha masahaba ridwanullahi alaihi. Wakati alipokuwa Abbas amembeba Abu Sufyan siku ya Fathi Makka, Abbas ibn Abdul Muttalib alimbeba Abu Sufyan kuja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa kuamkia Fathi Makka. Akaja naye kwenye jeshi usiku, na mlinzi wa usiku ilikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alipomwona Abu Sufyan, na Abu Sufyan ameua masahaba wengi sana, akamwambia Abbas, mteremshe tumkate kichwa huyo. Abu Sufyan, Abbas akamwambia Umar, kwa sababu si jamaa yako. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Abbas, wallahi usilimu kwako wewe, kusilimu kwako wewe kwanipendeza mimi zaidi kuliko kusilimu babangu Khattab, kwa sababu kusilimu kwako wewe kwamfurahisha Mtume zaidi kuliko kusilimu yoyote. Wewe ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo linalomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo linalofurahisha masahaba. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa limemkera Mtume alipomuona binti yake, na binti yake amemuomba wamregeshee mali yake Abul As. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba twapenda mumregeshee, masahaba wote waliokwenda katika vita hivi 170, kila aliyechukua hataki sufuria kidogo, walimregeshea Abul As. Abul As radhiyallahu anhu akayachukua mali haya na akaondoka moja kwa moja mpaka Makka. Akafika Makka. Alipofika Makka akawaita mafanyibiashara wote wakubwa, akawaambia kila mtu achukue mali yake. Na Mwenyezi Mungu akajaalia hakikupotea hata kitu kidogo, kila mtu akachukua mali yake. Alipochukua mali yake akawaambia, ya maashara Quraish, enyi Makuraish, hal baqiya li ahadin minkum malun indi, kuna yoyote mali yake yamebakia kwangu? Lam ya'khudhu, ambaye hakuchukua. Wakamwambia la, fajazaka Allahu khaira faqad wajadnaka wafiyan kariman, hakuna aliyebakisha mali yake. Mwenyezi Mungu akujazi kheri, tumekupata wewe ni mtu mwenye kutekeleza na wewe ni mtu mkarimu. Kisha Abul As akageuza uso wake kuangalia Makuraishi wote, akawaambia inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wallahi ma manani min alislam illa takhawufun an tadhunnu anni innama aradtu an akula amwalakum.
Haikunizuia mimi kusilimu Madina, ila niliogopa msije mkafikiria nataka kuyala mali yenu mimi. Ndio nikarudi kwanza niwaregeshee mali yenu. Falamma adaha Allahu ilaikum wa faragtu minha aslamtu. Nilipokuwa nishawaregeshea, Mwenyezi Mungu amenijalia nimewaregeshea mali yenu na kila mtu amechukua haki yake, mimi ndio nikiamua kusilimu. Kwa hivyo mimi nimesilimu. Akatoka Makka akarudi zake Madina. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa vile umesilimu, kwa hivyo mregelee mke wako. Hakumpa kwa ndoa mpya, hakumuozesha tena upya, alimpa kwa ndoa ile ile kabla ya kusilimu. Abul As akabaki na mkewe Zainab binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya miaka miwili kukaa naye, mwana Zainab alikuwa si mtu tena kwa athari za kuanguka juu ya ngamia, bado maumivu anayo. Na hata baada ya kurudishwa Makka na Kinana wakati ule, ilikuwa bado endelea kutokwa na madamu baada ya kuharibu mimba, kuanguka juu ya ngamia kama tulivyoeleza jana. Bado alikuwa bado mpaka sasa aendelea na maumivu na damu yaendelea kumtoka. Ilipofika mwaka wa 8 wa Hijria, kwa maana aliugua miaka 6, aliangushwa mwisho mwisho wa mwaka wa pili. Mwaka wa 8 Zainab radhiallahu anha akaiaga dunia, akafa kwa magonjwa yale yale ya kuanguka kutoka juu ya ngamia. Lakini kufa kwa Zainab kwake si uzito. Binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amanat bihi binti Khadija radhiyallahu anha, mamake ni mmoja kati ya wanawake bora peponi. Katika wanawake wanne walio bora ni Khadija, Maryam, Asia na Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wanawake bora katika janna. Khadija ndiye mamake na babake ni Rasulullah, naye alimuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafanya hijra. Kwa hivyo kufa kwa Zainab kwake si uzito, kwa sababu ni njia na kila mtu atapita. Mimi na wewe tumejipangia nini kufa kwetu? Huyu hakuishi Mombasa, ameishi Madina. Hakukuwa na wanawake wakizunguka uchi, hakukuwa na sehemu za khamri, hakukuwa na mahali pa kulewa miraa, hakukuwa na nadi, hakuwa na Mungu wa kulala miezi 11 akaamka mwezi mmoja. Mungu wetu miezi 11 huwa amelala, lakini ikifika Ramadhani Mungu wetu huamka. Mwenye miraa akaacha, mwenye ulevi akaacha. Ramadhani ikitoka mtu akarudia vile vile, Mwenyezi Mungu analala sasa wakati huo. Kwa huyu hakuishi hivyo. Ndugu yangu Muislamu, kifo ni mlango na kila mtu ataupita, na mtu ajihadhari kabla ya kufa. Dunia haina mashiko, dunia haina mashiko. Wakati wowote malakul mauti atakujia wewe, mahali popote malakul mauti atakujia wewe. Yawezekana ukawa katika mahali pema msikitini umefaulu. Na ni wangapi waliokufa ndani ya sala? Ni wangapi waliokufa ndani ya saum? Ni wangapi waliokufa haji? Hao hawakufa, wamebadilisha makao.
Wameacha makao maovu, makao ya dhiki, makao ya shida, wameenda kwenye makao ya raha. Wameenda janna, ikiwa ni Jannatul Firdaus au janna nyingine yoyote. Lakini wameacha makao mazito, makao magumu, wakaenda makao ya starehe. Ole wake aliyekufa baada ya kuoza mgongo kwa kutumia madawa ya kulevya. Na vijana wetu wamekufa kwa kutumia madawa ya kulevya. Mmoja watu wasema huyo anzimia, lakini ukimdunga sindano ya dawa ya kulevya atainuka huyo. Akidungwa ndio akafa. Kufa kwake kumetokamana na dawa ya kulevya. Mmoja katika mabarobaro ambaye mzee mmoja alimhadithia mmoja katika mashekh wa Saudia, barobaro aliyekulia katika dini, kuanzia mdogo azoeshwa kukulia katika dini, afunga sunna, asali faradhi na sunna, akaingia nyumbani hana chochote. Baada ya kutoka sala ya dhuhuri, atoka kwenye sala, si mgonjwa, hana presha, hana kensa, hana sukari, hana chochote katika magonjwa unayodhania kwamba ni magonjwa ya kuangamiza, hana. Akakaa kupumzika tu, malakul mauti akamjia akamchukua. Baba alikuwa hayuko, alipokuja akaambiwa amekufa, na kule huwapa watu wakamshughulikia, wewe ukamngojea msikitini mkamsalia. Ndivyo inavyofanywa Saudia. Baba akaona wacha mpumzike kidogo, kisha nitawaita wenye kumshughulikia wamchukue wakamshughulikie. Kwa vile baba alikuwa atoka kazini na amechoka, kukaa kupumzika, usingizi ukampotea. Ndani ya usingizi akajiwa na mwanamke mzuri sana, akamwambia, wamcheweleshea nini huyu na sisi twamsubiri? Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni hurul ain. Ashakuwa si wenu tena, huyu ni wetu na sisi twamsubiri huko. Akashtuka, akaona ni ndoto za kawaida tu. Akakaa tena kidogo, akasinzia tena. Mwanamke akamjia tena, hujasikia? Akashtuka. Chumba kile kilichukua harufu nzuri kwa muda wa mwezi mzima, kilichukua harufu ya miski kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya takwa, kwa sababu ya kumsikiza Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe tumejipangia nini?